Jua la asubuhi lapendeza, jua la asubuhi lavutia, jua la asubuhi lapendeza, jua la asubuhi lavutia. Kila mtu anapenda asubuhi, hali ya hewa inakuwa nzuri sana. Kila kiumbe kinapenda asubuhi, watoto na wakubwa wanapenda asubuhi. Jua, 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 jua. Jua la asubuhi lapendeza, jua la asubuhi lavutia, jua la asubuhi lapendeza, jua la asubuhi lavutia.
Karibu ndugu mtazamaji wa Lens Media katika maonyesho ya Karibu Fair. Ni maonyesho ya utalii ya 9 yanayofanyika kila mwaka yakiwa yameandaliwa na Tato. Nisikuchoshe kwa maneno na kupeleka moja kwa moja hadi Kisongo ushuhudie yaliyojiri.
Jua, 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 jua. Nipe mwanga kwenye nuru, jua asubuhi. Nipe mwanga.
Wahitimu wa vyuo vya utalii wahaswa kuacha kukimbilia umeneja na ubwenyenye. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa TATO Mheshimiwa William Chambulo pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo pamoja na wadau wengine wa utalii katika ufunguzi wa maonesho ya Karibu Fair jijini Arusha.
Kwa hiyo wewe hujitaki kujilet down. Wewe umekuja pale ni supervisor, kazi yako ni kuweka mkono nyuma hivi na kuangalia waiter anatoa vyombo mezani. Wewe hata kwenda kutoa ile vyombo pale mezani uwezi mpaka waiter apite akatoe vyombo. Na asipotoa unafanya hivi. Waiter, please. No, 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 no. You don't do that. You have to be an example to that people. Na nakuambia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mimi nawaambia kabisa. Mimi mtu anakuja ananiambia meneja, namwambia tuanze garden. Tuanze garden. Tunatoka garden. Tunatoka tunaingia kuosha vyombo. Anza vyombo.
Na yeye mwenyewe kama owner pia anaosha.
Naosha. Umenielewa eh? Ukitoka kaanga mayai. Wageni mpisha na umwa, wewe ni meneja, utamwambia mgeni mayai hamna. Sijui kama umenielewa. Sasa supervisor anakuja, mgeni anamuuliza, "Hello, can I have a beer?" Badala ya kwenda kwa yeye kumhudumia kumletea ile bia, atamtafuta waiter Nusu saa ampelekee bia.
Nusu saa.
Never. Never. Hiyo ni zamani serikalini kule ile Matahi Lodge sijui na ni zamani sana. Hiyo kitu hamna. Hamna kabisa. Kwa hiyo ukija na usupervisor wako, kwanza na kushusha tama na kuteremsha chini kwanza, ili nione huo supervisor wako ukoje. Kwa sababu kwanza lazima ujue na uwajue staff ambao utawatawala. Sijui kama umenielewa. Unajua ukija mkiki mkiki tu wale wanakuwekea hata, yani wanakutegea hata nani mayai uteleze uanguke. Sijui kama umenielewa. Nyie mnafahamu. Yaani watakufanyia kila mbinu wa protect kazi zao, maana wanajua wewe umekuja kuwafukuzisha kazi. Lakini wewe ukiwa umejilet down, unakuja unaanza unawastudy staff wako, you can rule them after you study them first. And what do you know? Kwa sababu wewe umekuja supervisor wa food and beverage supervisor, hujui hata kupanga meza wewe. Staff ambaye hajaenda shule amemaliza darasa la 7 anapanga kuliko wewe.
Msimamiaji.
Unamsimamiaje?
Hata mkaguaji.
Unamkaguaje? Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo nyie ukisomea umanagement, umeneja, uliza meneja yoyote wa top 5 star hotel, muulize historia yake, atakwambia. Atakwambia aliosha vyombo, alifagia, alikuwa na deki, alikuwa nini mpaka akafika pale. Kwa hiyo wewe umesomea vitabu is fine.
Somea kitabu pika hii chakula, lakini chukua mwila kunguru huko, mwambie nipikie mkate, atakupikia kwa jiko la mkaa. Unafahamu ile boksi ya chuma ile ya chuma tunaendaga nayo shuleni zamani?
Ndio.
Ile sanduku ile ndio tunapikiaga mikate kule porini. Siku moja nimemchukua staff wa hoteli ambaye anatumia Rational Combi Master, zile oven.
Na unatoka mkate
Sijui kama mnaelewa Rational Combi Masters, sijui kama mnazo huko shuleni kwenu, maoven yale ya kisasa ya 3 phase.
maoven yale.
Nikampeleka porini, kesho yake aliomba tumrudishe. Anaambiwa jiko la kupika mkate ni hiyo box hapo. Anaangalia, hajasoma shuleni. Umeelewa eh? Lakini mwenzake hapo hajaenda darasa la saba, anampikia mkate unatoka hapo, mzungu kule anachekelea. Anasema I want to visit the kitchen. Akija pale jikoni anakuta ni kuni zimepangwa tatu kwenye mafiga. Ndio mkate unatokea pale. Anasema oh my God. Sijui kama umenielewa. That is what is happening. Kwa hiyo mimi si kwamba nimewatisha. Wewe kasomee umeneja wako na nini, it's fine. Lakini ukienda kwenye theory, omba uwe chini. Omba tu uwe chini.
Kwenye practical.
Omba tu uende rooms, uende nini, uende nini, uende nini mpaka ufike kwenye ile supervisor.
Kumbukeni Watanzania wengi mkimaliza shule nyie, niambieni mna struggle sana kupata kazi. Wile hawezi kukuajiri wewe. Mimi siwezi kukuajiri.
Lakini muulize tena, manager ni promotion.
Exactly.
Exactly.
Sio hakuna elimu ya meneja.
Supervisor ni promotion. Yaani haitoki, yani unless kama ni kampuni ya baba yako au mama yako.
From somewhere.
You are still there.
Kwa hiyo jifunzeni sana, yani kwanza muwe tayari kujibadilisha kama alivyosema mkuu wa mkoa, jiwe tayari kujiongeza.
Kwa msiogope.
Unasomea housekeeping sasa hivi, jua idara zingine zote zinafanyaje, alafu kwenye spare time zenu nendeni mkajue kila idara kwenye hospitality industry. Bila hivyo hakuna mahali. Wewe hawezi kukuajiri wewe waiter tu ukawa unajua kazi moja. Kesho hapa mpishi akiugua itakuwaje? Yaani anatakiwa wote. Ukienda ofisini kwake kila mtu anajua kila kitu kufanya. Ukija kwenye kampuni yangu kila mtu kuanzia dereva anajua kupika, anajua kufanya chochote mpaka kutengeneza gari anajua. Ndio maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo utastruggle, utahangaika, unatafuta kazi, unatembea na application zako. Mtu akija akikuangalia tu hivi anasema sasa huyu ataweza kwenda kupika ile mkate kule porini? Huyu ataweza kutandika kitanda cha mgeni? Huyu ataweza kufanya hivi? Ndio mnakuta mnakosa kazi. Kwa hiyo jibadilisheni sana yani.
Au kwa mfano wewe sasa hivi unataka kumaliza chuo, unakwenda kwa Sam tuseme, unataka kazi, anakwambia hamna kazi.
Sawa.
Wewe dada yangu pale utamwambiaje? Wewe
Mimi kama mimi nitamwambia naomba hata kama ni ya kufagia, hata kama ya kufagia kwa muda walau napoendelea kazi.
kwani kufagia sio kazi? Amekwambia hakuna kazi, ngoja za kufagia.
That's how it works.
Mimi wakati nasoma tulikuwa nakwenda field, lakini nilikuwa na options kwa sababu sawa nilikuwa natoka hivyo, lakini nilikuwa kwenye sehemu ya networking, nilijitahidi kidogo. Na katika dunia, katika kitu ambacho kikubwa kuliko vyote, lazima uwe na network ya reliable people. Nilipata field Wizara ya Fedha, walikuwa wanalipa, yani ukifanya unapata kaposho kidogo baada ya nani. Nikapata field, nakumbuka sijui ilikuwa na TANROADS, nikapata field na mataasisi mengine, na nikapata field na ICTR. ICTR wakasema sisi hatulipi, tunatoa tu usafiri wa kuchukua nyumbani kuleta kazini na kukurudisha, lakini hawatoi chakula, hawatoi chochote. Mimi nika opt kwenda ICTR. Wenzangu wote wali opt kwenda kule kwenye maposho. Sasa akienda kule unapewa kazi za kawaida, kuna makaratasi yaunganishe, si kuna kazi sio Excel ifanya. Advantage ya pili ambayo nilipata, yani wao wana special program, kwa sababu hata hawaiti hii mnasema mnataka practical training, wao wanaita internship. Wana special program kwa ajili ya wale intern. Ukifika katika zile wiki, tulikuwa tunafanya miezi 6 tulikuwa tunakaa. Unakuta mfano wiki yako ya kwanza unafundishwa tu kupokea simu ya mteja. Wanasema customer care. Kwamba wateja wote pale ICTR wakiwa na shida ya kompyuta, Kuna hotline ambao wanapiga kusema shida zao, na kuna special form ziko pale kwa ajili ya kurekodi matatizo. Kwa hiyo kwanza wanakufundisha namna ya kupokea matatizo ya watu. Mimi naitwa fulani, nipo room number fulani, kuna sehemu ya kuandika room number. Na shida ya kompyuta hii hii, labda kompyuta yangu haiwaki, labda nina shida ya virus, labda sijui nina shida ya networking, sipati internet, labda nina shida pengine sijui ya kwenye masuala ya website, sijui design. Una record wiki nzima. Ukitoka pale wanakupeleka wiki nyingine, kuna zile departments, labda kwa mfano si kuna hiyo sijui networking, sijui labda kuna programming labda, au sijui labda kuna maintenance, ziko za aina nyingi. Wiki ya kwanza wanakuwa touch ukasolve problems zinazohusiana na maintenance, na yuko head wa section ya maintenance. Unakwenda kule kusolve kwa kompyuta ya mtu, unakutana na wazungu wale, sababu wengi wao ni wazungu pale. Ukikaa kwenye kompyuta yake dakika 15 huna solution, anakufukuza. Anakwambia you are wasting my time. Anampigia simu bosi wako, next time usitume mtu kama huyu, he's very stupid, you wasting my time. Ukirudi anakwambia hey, umekutana na shida gani? Basi nenda na supervisor. Ukifika pale mwenzio dakika 5 amesolve ile problem, kompyuta inawaka. Next time unakaa unafanya hivyo wiki nzima. Sasa wiki nyingine unapewa kwenye problem nyingine sasa. Baada ya wiki 5 sasa ndo unapewa kazi ya kuanza kufanya mwenyewe. Unakuwa uko very confident kama alivyokuwa anasema Willy. Lakini my message is, wengi sasa hivi, na mimi naonaga hata ofisini pale, mtu akija ananiambia mkuu wa mkoa nisaidie nipate kazi. Wewe una uzoefu gani? Sina. Ushawahi kufanya kazi wapi? Hapana. Lakini na vyeti vizuri sana. Nani kasema vizuri? Nisaidie nipate kazi Tanzanite One. Mimi nisaidie nipate kazi Serena. Mimi nisaidie nipate kazi Mount Meru. Mimi nisaidie nipate kazi Kibo. Yaani kila anayekuja pale ana high expectations. Huyu wa Kibo au wa Serena au wa Mount Meru atakuuliza, hey bwana, wewe umeshawahi kufanya kazi wapi? Unasema mimi shuleni nilikuwa nasoma sana. Yaani kwa kweli nina vyeti hivyo vinakaribia kujaza kabati. Sawa, baada ya kuwa na vyeti, hey, sehemu nyingine wapi ulifanya kwa vitendo? Hamna. Kwa hiyo kikubwa ndo kama alichosema dada pale. Fika kwenye kazi ya mtu kwanza, kwa sababu mtu hajatangaza kazi. Ukafika ukasema naomba kazi, obvious hata kama hivyo atakwambia hamna, kwa sababu hajatangaza. Tambia mimi na nimesomea elimu masuala ya tourism, nimemaliza chuo na qualification zote, naomba nipate bahati ya kuihudumia ofisi yako. Ni kweli anataka bure? Yaani wewe umetoka ulikotoka kote uje ufanye bure kwenye kampuni yangu, anatafuta nini? Au katumwa na competitor wangu aje anichunguze? Yaani kuna kitu gani? Kwa atakuchukua atakutafutia sehemu nyingine ambayo haina impact, asema huyu bwana asiingie hotelini. Huyu kazi yake ni kufungua geti. Akimaliza kufungua geti asaini kitabu aondoke. Ikifika mwezi umeisha, unafungua geti tena, unafungua unatabasamu na unafunga. Mwezi wa pili hauishi, lazima atakupa kazi nyingine. Anasema huyu kweli anaonekana ana shida ya kazi.
Sisi tunalipia hii VETA na zile pesa hazifikishi kule kuwasaidia kuwa train hawa vijana wetu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nafikiri ni la kiserikali, kwa sababu tunachangia sisi watu wenye mahoteli, mfano TDL tunachangia, VETA tunachangia Skill and Development Levy.
Tourism levy.
Sasa tukichangia Skill and Development Levy, zile pesa mheshimiwa mkuu wa mkoa hazipelekwi kule kunapotakiwa kupelekwe, inapelekwa maybe I think it's only 2%. Pesa zingine zinaenda wapi na ni kwa nini? Kwa hiyo mtusaidie hilo nyie mkiwa huko serikalini ili zikasomeshe hawa vijana. Hiyo tu ndio ilikuwa changamoto mimi ninayoiona VETA. Maana kama ni VETA wafungue akaunti yao, hiyo pesa tupeleke huko kwa VETA direct kuliko kupitishia mahali pengine alafu wagaiwe ikatwe tena.
Ndio kulipa posho.
Inaenda kulipa posho. Sasa posho hao watoto elimu wanaopata wanapata hii elimu ya juu juu tu. Hiyo moja. Pili, hata hawa VETA wenyewe ukiwaona, wewe kutana na magari yao huku barabarani. Magari yao ni mabovu kuliko magari ya kwetu sisi, lakini hayakamatwi na traffic. Kwa hiyo unamfundisha mtoto kuendesha gari na gari bovu, unategemea atakuwa dereva mzuri? Sijui kama umenielewa mheshimiwa mkuu.
Sasa anze na bovu alitengeneze.
Lakini sasa gari bovu ya VETA haikamatwi.
Pili, nilikuwa nakuomba tu siku moja tufanye nani, twende tukatembelee hiyo shule yao, kwa sababu saa ingine wanafundishwa kitu ambacho yaani ile equipment ya kuwafundishia haipo. Unamfundishaje huyo mtoto bila equipment? Unamuonyeshaje mtoto kula na kijiko wakati kijiko una?
Lazima equipment ziwepo.
Lazima umpe kijiko ili umfundishe kula na ile kijiko. Lakini unaenda kule kwenye mahoteli yenu equipment hamna. Sasa mkija kufanya kazi huku siku hizi, maana siku hizi kwenye kazi za utalii, yaani kazi ya utalii utafunga mwenyewe. Huduma usipotoa vizuri utafunga mwenyewe. Mzungu akiahirisha utafunga mwenyewe. Kwa hiyo lazima hygienic ya chakula, hygienic ya kuosha vyombo, tunatumia machines. Sasa zile machines kama nyewe mnafundishwa bila hizo machine, ukija pale kwangu kwanza unaanza kung'aa.
Unaanza shule upya.
Unaanza kuangalia mashine. Nakwambia fua au pika mkate au pika mnaita nini hii ya Wafaransa hii ile nani iko kama konokono ile nyumba ya konokono. Croissant ya kwetu ukimpiga nayo mtu ni ngeu. Umeelewa? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa nakuomba.
Unajua amenikumbusha wakati nafanya interview ya kufanya kazi Nelson Mandela University. Tulivyokwenda kuna stages za interviews. Ukifika stage, ukifika hawaongei na wewe, nakwambia hey, umeambiwa umeshavuka stage fulani, naambia kwa hiyo umekuja kwa ajili ya interview ya stage inayofuata, namwambia ndio. Anasema ingia chumba kile pale. Anakwambia saa hizi ndo vifaa viko hapa, unatakiwa uviunganishe, umalize, alafu ufungue Google, usearch chochote. Ukimaliza uende for the next stage. Kwa mtu anafika pale anakuta sijui motherboard iko kule, anakuta sijui nini, sijui iko kule, sijui nini iko kule. Anaangalia mle mwingine pale, akitoka anatoka na saini, anaondoka rudi tena.
Kuna mmoja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja 10. Mpanda basi kabisa ametoka Arusha. Hivi vyuo vya Ngarenaro hivi. Kuja inaitwa Nairobi University of Proper sijui nini. Wakiona sasa Waswahili wakiona Nairobi tu, ai ai, anajua Kenya hapa. Wako hapa Ngarenaro hapa. Wananisumbua sana kwa simu. Nikamwambia njooni, wakaja 10. Nikasema sasa leo nafanya interview mwenyewe. Nikamtoa meneja wangu nikamwambia kaa nje. Kwa hiyo nimekaa pale kwenye kiti. Nilipokaa tu hivi wakaja maskini ya Mungu watoto wa watu. Kaja msichana wa kwanza. Hello, how are you? Akaniambia fine. Nikamwambia where are you from? What is your name? Akaniambia Karatu. Yaani nimetokea Karatu. Sasa nikaona hapa wanatetemeka, nikamwambia relax na nini na nini. What job you are looking for? Food and beverage manager. Nikamwambia food and beverage manager. Nikamwambia yes. Nikamwambia what do you know how to cook? Akaniambia chips mayai I can cook. No problem. Nikamwambia kaa nje. Akatoka nikamwambia, na nimeweka kule lakini mmoja mmoja. Manager wangu yuko pembeni. Nikamwambia leo siongee Kiswahili, naongea Kiingereza maana wakiniona sana naona zungu hili. Basi akaja msichana mwingine. Kuja pale yuko safi, yaani ukimwangalia hivi mchepuko huko hapo. Kuja pale akaniambia anaomba kazi ya secretary. Nikamwambia what is the meaning of secretary? Ah, I know how to type and everything. Nikamwambia no problem. Sit in the, nikatoka nikampa kompyuta yangu na kiti. Nikamwambia put it on. Kuwasha kompyuta ameshindwa, nikamwashia. Kumwashia nikamwambia sasa ile application ulionipa, the application you give me, can you please rewrite here? So nikachukua ile application nikaweka pembeni, nikamwambia andika application. Wewe andika tu maneno mawili matatu ya application kama unaomba kazi kwangu. Baya amekaa. Amekaa ananiangalia mimi niko hapo. Anafanya ile mkono hivi. Anamwambia meneja wangu, mshikaji, naona huyu dingi huyu nani huyu jamaa vipi? Bwana hata aniachii. Sijui kama umeelewa.
Anajua hujui Kiswahili.
Anajua sisi mimi nimekaa hapo. Sasa anamwambia how long are you going to take? Anamwambia yule manager, usimwambie jamaa akipandi, yani Kiingereza. Can you imagine? So that is what we are going through. Umeelewa? Sio na wakatisha tamaa. Sio na wakatisha tamaa, but this is what is happening. In 10 of them, not even one. Ndio baadaye nikaja nikawakaribisha chakula pale tukala na soda. Nikawapa tu ile courage, nikamwambia jamani, look here. Usije hapa unajifanya umesoma. Wewe sema tu wewe ni nani. Tutakupa kazi utapick.
Kulingana na mazingira yako.
Umeelewa eh? Utapick na mazingira yako utapick tu. Baadaye Mungu atakusaidia, kuna kitu utaki master.
Kikimasta kile
Hata shule ambazo zimefunguliwa za utalii zimekuwa ni utitiri. Ndio hizo zingine anazosema za Ngarenaro, hizo wanafundisha sio wanafundisha nini. Nilikuwa natamani kungekuwa na regulatory body,
Regulatory body.
Some standards.
kungekuwa na standardization, kungekuwa hata na namna ya kutengeneza curriculum. Curriculum zipo, najua hawa kwa level wanaosoma wako vizuri, lakini sio wote wana afford kwenda hii shule wanaokwenda VETA. Arusha kwa mfano au mikoani kuna shule nyingi sana wanasema shule za utalii, lakini ukienda kuangalia wanachofundishwa ndio hayo.
Ujanja ujanja monkey.
ujanja ujanja tu, yaani hamna kitu.
Kwa hiyo tungeomba kama kwenye level hizo tukate hizo.
Anaibia hela tu, anaibia watoto wa watu hela.
Swali.
Majina naitwa Herfrida Soka. Certificate nasomea mambo ya food nutrition.
Mm.
Nashukuru Mr. pale amesema kwamba kile kiwango kinachotolewa kwenye wanachokitoa wao kwa ajili ya kutusaidia sisi tulio vyuoni hasa vyuo vya VETA kitumike vizuri. Na mimi naomba niongezee ombi pale. Kwa mfano sisi tunaweza tukasema kwamba ndio tuko ndani ya VETA, tukifanya labda kama hapa sasa hivi tumepata privilege ya kuja hivi, tunaomba pia tuwe tunapata pia mazoezi ya kutembelea hoteli tofauti kama sehemu ya somo kuweza kujionea, maana kama wanaoenda
Sio si mpango wa chuo huo. Chuo ndio organize.
Tunawachukua mbona?
no, kama wanaoenda mbugani wanaweza labda maybe ni wale wanaoenda kama field tu, lakini as a team of class to go.
Jua la asubuhi lapendeza, jua la asubuhi lavutia, jua la asubuhi lapendeza, jua la asubuhi lavutia. Kila mtu anapenda asubuhi, hali ya hewa.
Maonyesho hayo yalihudhuriwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Jumanne Maghembe. Kabla ya ufunguzi rasmi wa maonyesho ya karibu, Mheshimiwa Waziri alipata fursa ya kujadili mambo mbalimbali na wadau wa utalii ikiwemo changamoto zinazoikabili sekta hiyo muhimu.
Ninyi as a service providers, you have a very good delivery system. Wageni wakishaangalia wakamaliza, basi wawatoe tena pale, wawapeleke mahali pengine kwenye wanyama wengine wengi sana, lakini finally wageni hawafaidiki chochote kwa sababu hawaambiwi ile miti iliyoko pale, wale wanyama, wanyama gani, wale wanyama wakoje kwa historia ile inaitwa natural history yao, wanakaaje kwenye grupu zao, familia zao. Kwa hiyo wanatoka kule kweli wameona wanyama wengi, lakini hawajaelewa wale wanyama, ile ecology ya wale
Interaction.
Tangazo, tangazo.
wanyama ikoje. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo
Tunaomba wale washiriki wa maonyesho haya kwenda pale, basi ni wakati mwafaka, kwani mheshimiwa mgeni rasmi anaelekea pale kwa sasa.
kwa interest ya wageni, hapa ndio mahali ambapo tungepata wageni aondoke aseme na mwaka kesho ninaenda,
Wale wote ambao ni washiriki,
Hawa anamleta mwenzake.
au anamleta mwenzake. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni lazima tulichukulie hatua hii.
Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba nijibu hilo, na najibu kwa ukweli, na ukweli Mungu anisaidie. Hatuna shule, Mheshimiwa Waziri, ya kusomesha wa vijana kama tour operator wawe wanauza Tanzania kama wamejifunza shuleni mti huu, mti huu, mti huu.
all the activities are requested to the conference hall now because the guest of honor is about to go and meet with them.
Mheshimiwa Waziri, kwenda Mweka sio chini ya milioni 10. Dola elfu ni milioni 10 hiyo.
Kama hujui conference hall, uliza hao vijana wenye kuvaa t-shirt nyeusi, watakuonyesha ukumbi uko wapi.
Mzazi gani ana milioni 10 ya kumpeleka mtoto wake Mweka, Mheshimiwa Waziri? Wewe Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nakuomba kwenye huu muda wako wa hapa kazi tu, nilikuwa nakuomba zile fedha tulizokubaliana tuchange cha Tourism Development Levy, ambapo mojawapo ya majukumu ya Tourism Development Levy ilikuwa ni kuwasomesha hawa vijana wa mahoteli, wa magaidi, wa kufanya hii kazi ya utalii.
Watakuonyesha ukumbi uko wapi. Hao vijana waliovaa t-shirt nyeusi zimeandikwa staff.
Hizo pesa tulizitengeneza wenyewe na wenyewe tunazitoa wakati tunahudumia wageni. Hiyo tu Mheshimiwa Waziri, utaona mambo yanabadilika.
Tunaomba washiriki wote wa maonyesho waje pale kukutane na mgeni rasmi aweze kuongea nanyi kwa maneno mawili matatu, faida kwenu.
Uelewe Mheshimiwa Waziri, hawa ni watoto wako. Hawa vijana wanafanya kazi ni watoto wako kabisa, umewazaa wewe. Wanaokota okota kama kuku wa kienyeji.
Wanajifunza jifunza shule za Ngarenaro huku.
Unaweza sikia hata maonyesho ya mwaka imepunguziwa kabisa, hata pengine kodi.
Inaitwa Nairobi Institute of Guiding, inaitwa sijui nini, uchafu mtupu.
Yeah?
Ndio wale juzi walienda kutukana tukana pale, kuna mmoja alitukana tukana pale guide.
Hebu wekeni pale wasikie nini mgeni rasmi anataka kuongea nini.
Maskini alikuwa na joki joki tu.
Kuna chairman mawili matatu.
Ule alikuwa amebadilisha maneno ya mzungu, sijui kama umenielewa.
Yeah, I saw that.
It's about
Alikuwa na joki tu yule kijana. Lakini mheshimiwa, ni kweli unachosema, lakini pia tuna vijana walijitahidi, na ndio sababu nchi yetu ya Tanzania wazungu wanakuja.
to go to conference hall to meet the guest of honor.
Sio kwamba ni wote, kuna huo upungufu.
Lakini ngoja niseme kitu kimoja. Na hii unajua, ukiona mwanamume anaongea juu ya kitu kimoja mara tano, lazima ujue anasema leo unamwelezea,
Kama
anasema kesho unamwelezea, anasema kesho kutwa unamwelezea, mara ya tano anasema tena.
hujui ukumbi wa mikutano uko wapi, utaelekezwa tu, usiogope.
Lazima mzee yani tupandishie hapo, imechosha hivi.
Kama hujui ukumbi wa mikutano uko wapi,
Tunakuomba.
Lazima ujue kuna kitu
utaelekezwa, wala usiogope.
wanachosema. Ngoja hii TDL tutaiongea baadaye, lakini wanachosema ni kwamba ingekuwa vizuri kama ninyi ambao ni main tour operators mwajiri vijana ambao wana elimu hiyo, na vijana wako kwenye market ambao wamesoma Mweka, ambao wamesema kwenye National College of Tourism.
Sawa.
Hata hapa Arusha hawa vijana hawa kwenye hii campus ya Arusha hapa wanafundisha. They are not particularly good, lakini wanawafundisha. Kwa hiyo wanachosema, najua is expensive. Najua ni ghali na labda wakati mwingine mnataka kupunguza gharama na mimi nawaelewa kwa utaratibu huo wa kamba, lakini kwamba tafute namna ya kuweza kuwa na vijana ambao wanaweza kuelezea, au wale madereva ambao mnawaajiri basi wao wamepata. Na pale Mweka tunatoa short courses, kule NTC tunatoa pia, na they're not, sio ghali kiasi hicho mpaka unitolee mdomo.
Tunaomba washiriki wa maonyesho ya mwaka huu wote mliopo ndani kwenda katika holi ya
Tumeajiri
Lakini tunaajiri mheshimiwa.
conference hall ili
mheshimiwa.
Mheshimiwa, labda
kuonana
Hakuna mtu
kitu kingine
na
ametoka Mweka hana kazi.
ni kwamba come and see how we greet people.
mheshimiwa mgeni washiriki. Wote mnaomba
Wengine tumewapa kazi, wamevaa t-shirt, pokea mgeni, usiongee kwa sauti ya juu, furahi all the time.
mfike pale, mfike pale bila kukosa.
This is how sisi tunafanya. Lakini sisi ni small scale.
All the visitors are requested in the conference hall.
If you look at what the tourism industry is doing here, hii ni small scale kwenye nchi.
Sasa lakini hiki ni kitu ambacho kina affect destination yetu.
Destination
Yote.
Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tukitafutie
yetu, yes.
Yeah.
Jibu.
Solution.
Dawa.
Jibu, dawa.
jawabu.
Mimi nafikiri we need a joint effort.
Yes.
Kama tukishafanikiwa kupata hiyo joint effort ya sisi na
Wageni, wageni,
Na serikali
Na serikali.
serikali, tukatengeneza mkakati, kwa sababu shida nyingine kubwa iliyopo, hakuna curriculum.
Curriculum.
sio
Sasa hivi vyuo sasa hivi unakuta tu mtu amefungua chuo, ai, ukiangalia watu wanaosoma hapo, mtu anapiga simu mzazi, anamwambia mtu, anamwambia ule principal, mtoto wangu amefeli form 4, kuna nafasi?
curriculum.
Sasa huyo unaenda kufundishwa ugaidi.
Sasa unajua ukitaka kuona wenzetu wanavyochukua hili swala la guide seriously, uende pale Jerusalem.
Sawa.
Ukiwa pale Jerusalem au hata Tel Aviv, fika pale airport, unataka kwenda Bethlehem, unataka kwenda Jerusalem, waambie sasa unakodisha service ya kukupeleka Jerusalem.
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 Utapewa mtu
wageni, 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 wageni washiriki, wageni washiriki wa maonyesho, ni wakati mwafaka kwenda katika conference hall sasa ili
atakuwa anaendesha hiyo gari kweli, au kutakuwa na dereva, lakini huyo mtu atakayekuwa anaeleza utadhani alikuwa na Mungu wakati
Anaumba.
ili tuweze kuonana na mgeni
Nadhani.
Mheshimiwa, mimi niko naona wanachozungumza ni sawa, lakini kuna kitu kinakosekana mahali.
rasmi na tuongee na sisi maneno mawili matatu machache kwa faida yetu wote.
Unajua sisi tunalipa VETA.
ndio.
All the visitors just are requested to go to the conference hall to meet the guest of honor.
Hii college iliyoko hapa chini kama itaongezwa kwenye guiding na sisi wote tunalipa VETA, unaweza kuwaingiza pale wakasoma, and then you don't need to pay.
He's about to go there to meet with them.
Wazazi hawatakiwi walipe, unaideduct kwenye VETA, una deduct kwenye taxes zako.
So please select and go there.
Kwa hiyo hata wafanyabiashara, tour operators kama wanafundishwa vile na tax auditors wao kwamba bana, mnaweza kudeduct hii VETA kwenye, unapeleka wanafunzi wanasoma pale kwenye VETA college and you can deduct it from your taxes.
Hiyo ni moja na
Hiki kitu that's a good idea.
ya alafu sasa tatizo la VETA. I'm sorry mheshimiwa, inabidi siku moja inabidi uende pale.
Nasema tu hakuna mahali pasipo matatizo.
Mimi nilienda pale, wakasema mnafanya nini? Wakasema sisi tunawafundisha wapishi, tunawafundisha sijui nani. Nikamwambia hebu nionyesheni jiko lenu. Believe me, the kitchen was so poor.
It's true.
Yeah, so
Lakini shule yao ya majiko siko Njiro.
no, ndio huko nimeenda huko. Sasa nilikuwa nasema kwamba they didn't have even a proper kitchen, lakini kama wataongeza classes for tourism for first diploma.
Hata certificate.
Diploma za nini?
Hata certificate.
Ah, no, hata ya kawaida tu.
Certificate.
No, hii kawaida tu. Wala haina haja mzazi kulipa ama nani. Sisi tu wenyewe tu operators tunaweza kulipa tukaideduct kwenye VETA. That is the best way. Alafu baada hapo kama anataka kuendelea ndio aende Mweka. But the first stage we can do it with VETA kama watu wataelimishwa na wakaongeza madarasa ya guiding pale.
Guiding.
Kwa hiyo yani kama mheshimiwa utaingilia ukawaambia bwana, hebu ongezeni sehemu ya guiding. Tutadeduct kwenye VETA, tutawapeleka wasome pale, tutadeduct. There's no need of them to pay the fees.
Sasa unajua hata mpira ukitaka kuchezwa watu wanaweka mpira pale katikati, alafu kuna mtu anaanza kucheza, yani mtu anaanza kupiga ili uende.
Piga firimbi.
Ninyi mko tayari kutoa wataalamu wa kutoa hiyo apprenticeship?
Tuko tayari mheshimiwa.
Toka jana tuko tayari.
Yaani tunatoa, lakini tuko tayari kutoa zaidi. Tuko tayari tunatoa.
Yani kutoa wataalamu kabisa, sio pesa.
Eh?
Sisi wenyewe through experience mheshimiwa, wengine tumezeekea kwenye utalii. Nikisimama mbele ya wanafunzi pale.
Huyo mtoto anaanza kusema
Huyu ni siasa huyu. Huyu ni TTC alikuwa.
Tukisimama pale shuleni, experience tulionayo, wako hapa, experience tulionayo ni darasa tosha kwenye guiding.
TTB. Apprenticeship tunatoa mheshimiwa. Tumesha kujibu swali.
Maana hata kwenye kupika chakula unajua sio macheti ndio yanapika chakula.
Exactly.
Hatuhitaji cheti.
Sawa.
Sasa mheshimiwa, yani labda nikukatize sasa hivi ukiangalia VETA.
Unasikia? Mtu anapika ile supu ukila hivi inakuwa
Supu tu eh.
VETA inahitaji vyeti vingi. Juzi nilikuwa na cheki hata huyu wa form 4 sijui nani, they don't qualify to go to VETA. Kwa hiyo unakuta tuna watu ambao anaweza kufanya guiding, lakini zile ile haya hizi pre-qualification
Pre-qualification zile.
Entry requirements.
zinasema hafai. Na mtu sasa ndio hivyo, kama analipiwa na mzazi, akishaenda juu
Hebu tufanye talk ya utalii bwana wenyewe.
Haya basi nzuri, mimi nadhani tutapata nafasi tuendelee kusema sema.
anaenda chuo kikuu.
Na sawa, mheshimiwa, wacha tutengeneze presentation tuilete, alafu labda utaiangalia because you're a professor, you need presentations.
Ndio.
So let us do the presentations.
Hamna, Mheshimiwa Rais alikataa presentation siku ile.
No, we do the presentations. Being a professor, sometimes you don't
Alisema hamna presentation hapa.
Lakini ni kitu kizuri isipokuwa haya, yani hili jambo hili kwa destination yetu, moja ya shida zetu, tuna vitu vizuri
Yeah.
Shida ni presentation.
lakini sisi hatuna watu wa kuelezea kitu kizuri, wale wageni wakaondoka nacho kwamba sasa wameelezewa jinsi yule dume yule wa swala
Present.
Anakuwaje na wanawake 40?
mwenye pembe nyingi hivi, kazi yake anakuwa na wanawake 40.
Alhamdulillah.
Alafu kazi yake ni moja tu, hata majani hali hata nini, yeye anangoja kunguta tu.
Kazi yake ni moja. Kunguta tu.
Lazima kuwe na mtu anawaelezea wale. Yes.
Mheshimiwa, mimi natoka Kilimanjaro, lakini mheshimiwa, mimi nachoulizia tu ni mambo ya concession fee kwenye upande wa Kilimanjaro. Kama mmepita, maana hizo barua tumepata jana, na kama kweli imepitishwa basi tujue ni kweli, maana kila mahali tunapopiga simu hakuna hata mmoja yuko tayari kutueleza kwamba imepita ama haijapita. Na ukiangalia tena mwaka jana ilikuwa ni hivi hivi, ghafla ikatokea VAT tukaikubali.
Hiyo barua iko wapi?
Tuna
Barua ya nini?
Mheshimiwa, suppliers ndio wametoa.
yes.
Mimi sikizeni jamani. Ndio Wizara ya Fedha iko kwenye budget negotiation. Baada ya tarehe 8 watasoma bajeti yao. Alafu baada ya kusoma ile budget kuna siku 10 hapa za majadiliano na wadau na business community na kamati ya bajeti ya Bunge. Baada ya hayo majadiliano Sasa haya makubaliano yanatoka hapo ndio yanaingia kwenye ile finance bill. Finance bill ndio inaletwa kwenye bunge ijadiliwe, ili sasa kama kuna kodi, kama kuna kitu cha ziada, kama kuna vitu vimeongezeka, kama kuna vitu vimepunguzwa, vinawekwa humo. Kwa hiyo sasa hivi ni mapema sana kuanza kujadili tena. Mimi nilikuwa nataka nikwambie wewe relax man, kwa sababu kwanza tuko kwanza
Watu wametuambia inaanza tarehe 1 mheshimiwa, tarehe 1 Julai.
Mwezi wa 7.
sikizeni bana, kwanza tuko katikati ya mwaka huu wa business. Kwa hiyo hebu acha kwanza hiyo kupandisha temperature.
Mheshimiwa Waziri, nakuomba tujibu vizuri.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, pressure tunayopata kutokana kwa maagenti Ulaya. Everybody is asking us what happened to Tanzania, what happened.
Yes. And actually we have, and actually hata sasa hivi.
Tunawajibuje mheshimiwa? Tuwaambie tu kama ulivyosema ama tunafanyaje? Ni hivi, wanaomba vitu viwili, tunaomba vitu viwili. Kama ni kweli ipo, utuambie mapema. Kama ni ipo, utuambie leo tu tujue tumefunga mjadala, tuanze kupambana na wageni wetu.
Kabisa mheshimiwa, ili tukubali
Pili, tunakuomba, tunakupigia magoti Mheshimiwa Waziri wetu, tunakuomba sana sana, tuko chini ya miguu yako, tunakuomba angalau isogeze mpaka Januari tarehe 1, isogeze mpaka pale Januari.
Januari.
Waambie wadau, maana ni Serengeti National Park tu wanataka hiyo, na tunakubaliana na wewe na Serengeti National Park kwamba kulikuwa kuna udanganyifu, watu wengine wanalipa dola 10, wengine 50, wengine 40. Mimi haitani affect Willy Chambulo kwa sababu nina property pale na mimi nalipa dola 50, haini affect, lakini ina affect utalii mzima kwa sababu Serena Sopa, samani kuwataja majina, Serena Sopa sijui nani walipeleka mpaka serikali mahakamani serikalini, tunafahamu hilo, wakashindwa kesi, wakashinda kesi, mimi sijui.
Tuelekee kwenye hall 5 ili tukutane na mgeni rasmi. Tuelekee kwenye hall 5.
Lakini sasa TANAPA gazetted, imeshakuwa gazetted ile, umeiona iko gazetted.
Let's all of us head to the conference hall, please.
Yeah.
Sasa kishakuwa gazetted, maana yake ni kwamba inaanza tarehe 1 Julai. Ndio Mheshimiwa Waziri, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Kuna vitu viwili tutangazie leo, sio leo au hata kesho, wasiliana na watu wako kwamba ipo, utuache na amani, ili tukawaambie wateja wetu kwamba jamani, tumepigwa hapa, tunyamaze.
Basi kabisa yani.
Vinginevyo tunakuomba kwa nidhamu na taadhima.
Tumepigwa mara ya pili.
Hiyo mara ya pili hatuna watu, tumeshaizoea, wala hatuna shida, we have no problem. Ni pale kwenye park fees tu inatusumbua, lakini atatusaidia Mheshimiwa Waziri. Isipokuwa naomba nimalize tu ndugu yangu, isipokuwa nakuomba vitu viwili. Moja, within 2-3 days, hatukulazimishi Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza utuambie jamani, hii ipo, end of story.
Basi
Tunaheshimu, tunapiga saluti.
kabisa.
Namba mbili, tunakuomba Januari tarehe 1 piga msumari, hatuna shida, ili tuwatayarishe wageni wetu. Hiyo tu jamani.
Haya, nimesikia.
Asante mkuu wangu, hiyo tu vitu viwili basi.
Asante sana.
Haya,
Mheshimiwa Waziri, tunaomba tusikilizane kidogo eh. Mheshimiwa Waziri anakwenda kufungua sasa maonesho ya Karibu Fair na akimaliza atatupa neno hapa hapa.
hapa hapa.
Karibu Mheshimiwa Waziri.
Haya, asante sana.
Haya,
Kwa niaba ya Karibu Fair na kwa niaba ya washiriki wote wa maonyesho ya mwaka huu, viongozi wa association, tunapenda kutoa shukurani sana pamoja na ratiba yako ngumu sana. Tunajua unatokea Dodoma na una kazi na utarudi huko, lakini umetupa nafasi, umetupenda, umekuja tena kwenye maonyesho yetu ya mwaka huu. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, hatuna neno la kusema, tunashukuru sana. Huu ni mwaka wa 18 wa maonyesho ya Karibu Fair. Na tunashukuru sana na hata kwa sapoti ya serikali tunaomba mzidi kutusapoti ili tuweze kutangaza utalii wa Tanzania na kuwaunganisha Watanzania ambao wanafanya shughuli ya utalii. Baada ya kusema hayo, napenda niseme nimkaribishe mwenyekiti wa association aweze kukaribisha. Asante sana. Kipindi hiki ambacho bado hatujasahau yale majanga, tunaomba tusimame kwa dakika moja tuwakumbuke watoto, walimu na wafanyakazi waliopoteza maisha yao. Amen.
amen.
Asante. Mheshimiwa Waziri, naomba nimkaribishe makamu wa chama cha waongoza utalii Tanzania, chama cha maopereta Tanzania Association of Tour Operator TATO, Ambaye amestaafu kwa sasa, mzee wetu Mr. Fazal, ambaye alisimama kwa niaba ya association kwa wakati wa ule wa msiba kuweza kufanya kusimama kama kiongozi ambaye aliwakilisha association kutoa msaada kwa ajili ya wafiwa, kwa ajili ya wahanga waliopata ajali ile. Tungependa tumpe nafasi aseme neno moja. Karibu Mheshimiwa Mzee Fazal.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Director wa Tourism, Mheshimiwa Mwenyekiti wa TATO, Mwenyekiti wa Karibu na wageni waalikwa. Mimi sina mengi la kuzungumza, lakini nitazungumza machache tu. Moja ni kwamba ningependa sana kumshukuru waziri mambo machache, haswa kwenye mambo ya poaching. Mheshimiwa Waziri amefanya kazi kubwa kuzuia poaching, imepungua sana, na pamoja na tumshukuru pia rais wetu ambaye naye amefanya kazi kubwa sana kwenye mambo ya poaching. Kitu kingine kikubwa waziri alichofanya na lazima wote tumshukuru ni mifugo. Kwa kweli amepigwa vita, lakini yeye amesimama kifua wazi kabisa kwamba anazuia mifugo kila mahali. Mengine mengi yameshazungumzwa kuhusu mambo ya tourism. Mheshimiwa ameshasema kwamba sasa hivi mapema mno kuzungumza mambo ya TDL na kila kitu, na ningependa kusema tu kwamba Karibu Fair imekuwa kidogo locally, yani nchini inaendelea, inakuwa satisfactory, lakini ikianza kuwa kwa upande wa internationally, kweli TATO haina nguvu ya kutosha kufanya marketing. Kama kungepatikana pesa kidogo kwenye hiyo TDL ambayo mheshimiwa amechoka kusikiliza, ni kama ingepatikana portion fulani ama kiasi fulani tukafanya marketing internationally kama wanavyofanya South Africa, nchi zingine zote, ingesaidia sana, kwa sababu domestically tuko vizuri na internationally Karibu Fair inazidi kudidimia na inahitaji pesa nyingi ili tufanye marketing. Baada ya kusema hayo, ningependa tena kuwashukuru wote na namshukuru sana waziri, Mheshimiwa Waziri kuacha kazi zake zote, all the busy schedule, na amekuja. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Ni rafiki yangu sana, tukikutana yaani ananiambia nakupenda sana, lakini mimi na mimi namgongaga sana waziri wetu, lakini tunagongana kwa maendeleo ya utalii. That's all. Mimi sina interest tofauti na serikali, sina interest tofauti na wizara yangu ya mali asili na utalii, but interest yangu au interest yetu ni kufanya biashara kwenye misingi ya kibiashara na kulinda biashara zetu, lakini tusisahau pia kulipa kodi, kukata leseni na kufuata taratibu na sheria. Hapo nitawatetea, vinginevyo simtetee mtu yoyote. Nafikiri tumekubaliana hapo. Pili, tuliongea na Mheshimiwa Waziri, sitaki kurudia maana nimeongea na hiyo kitu, ameniambia umeniongea mara 5. Sasa hebu subiri, nitafanyia kazi. Sisemi hapa, tutasubiri, lakini siku nyingine tukimpata tutamkumbusha na hatutalala, tutamkumbusha kwamba kuna utalii wetu tunataka tu market, twende mbele. Sasa ni wakati wa kwenda mbele, mjadala jadala huu uishe. Pili au tatu, Mheshimiwa Waziri, napenda nikufahamishe kwamba Ngorongoro na Serengeti ni wadau wetu wakuu. Serengeti tunafanya nao kazi vizuri kweli kweli, na nafikiri watu wote wanafahamu hapa. TANAPA kwa ujumla, nawapongeza TANAPA kwa kuitikia wito na kutusaidia sisi especially wa Tanzania kuwekeza ndani ya hifadhi ya Serengeti National Park. Kule tuna makempu, unajua si Waswahili, unakuwa na dola yako 10,000 20,000, unanunua vihema vyako, unapiga piga kule, unafanya biashara. Lakini zimepanuka. Leo tuko 138 camp users in Serengeti National Park. This is good news and we really appreciate for TANAPA, but the efforts of the government and the ministry as well. Kwa tunashukuru kwa hilo kwa biashara. Asante sana. Lakini mwisho wa siku tatu na members wangu ambao ni wachoyo kweli kweli nyie. Na nawaambia leo kweli, nyie ni wachoyo sana. Inatakiwa tusaidie jamii inayotuzunguka. Najua mnafanya mmoja mmoja, lakini tunatakiwa tufanye sasa, tuonekane tumefanya. Sio mbaya.
Fanya pamoja. Mtu akikuta gari ya Fadhali imepinduka porini katikati, ataona hii gari ni ya Fadhali Leopard, yule muhindi alichangiaga hela mahali fulani kamuokoa mtoto wangu, ataokoa. Si kweli? Kwa hiyo tusio wachoyo jamani. Kweli tunapigwa na makodi na nini, sawa. Ndio nchi ilivyo. Tuko milioni 52. Mheshimiwa Rais juzi alituambia pale Ikulu, tuko 52 million. The taxpayer is only 100,000. How do you run a country? Unaendeshaje nchi walipa kodi 100,000 wakati nchi na milioni 52 au 55? How do you run? Kwa hiyo tumuonee huruma Mheshimiwa Rais wetu, lakini sisi kumshika mkono ni kulipa kodi, kufanya kazi kwa bidii. Na siku zote ukilipa kodi, ukifuata sheria, una sauti kama yangu. Unaweza kusimama hadharani ukasema kitu chochote kile. Leo ni siku maalum, siku maalum ya Tabasamu Mia Moyo. Sijui kama kuna watu wanafahamu hilo. Mnafahamu hilo kina mama? Tabasamu Mia Moyo. Hebu semeni Tabasamu Mia Moyo.
Tabasamu mia moyo.
Tabasamu Mia Moyo, kuna watoto 511 wako pale Muhimbili wanangojea kufanyiwa operation ya moyo. Muhimbili kwenye Jakaya Kikwete pale alipojenga ile nani ya kupasua watoto moyo. Watu wakiumwa na moyo wanaenda India. Sasa hawaendi India, wako Tanzania. Na tumeongea na serikali, mimi nikiwa mdau mmojawapo wa Clouds FM, tumeanzisha kampeni ya kuwaokoa watoto 100 wafanyiwe operation kuanzia leo. Lakini kuna watoto 511. Sasa basi, na watoto hao ni kuanzia umri wa mwaka 1 mpaka miaka 18. Lakini miaka 18 kidaktari hawaiti mtoto, baadaye wanaita mtoto, mtu mzima. Leo asubuhi nilichelewa kuja hapa, nilikuwa nafanya kampeni ya kukusanya fedha za kuchangia angalau watoto 100 wafanyiwe ile upasuaji wa moyo. Na tulipoongea na serikali kupitia Clouds FM, serikali iliteremsha bei. Mtoto mmoja kumfanyia operation ni milioni 10. Kumpeleka India sio chini ya milioni 30. Mnajua wote hiyo. Na wanaopelekwa India kwa mwaka hawafiki 50. Kwa hiyo wamejazana pale Muhimbili. Kwa hiyo asubuhi saa 1 mimi nilipofungua TV nikaona kipindi. Nikatoa milioni 20. Saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo. Kwa Kibo ikatoa milioni 10 na ni Tanganyika ikatoa milioni 10. Nikapigia marafiki zangu. Satibili ikatoa milioni 4. Yuko hapo. Huyu hapa. Wafanyakazi wangu kama kawaida wa TWC na Kibo, tuna wafanyakazi 744. Mpaka saa 6 kamili ya mchana walishachanga milioni 34. Wafanyakazi wangu. Kwa hiyo tukija kusherehekea hapa, kuna watu wana kilio. Kuna kina mama mtoto halali, analia mpaka sauti inaisha. Tunahitaji milioni 2 tu, mchukue mtoto mmoja. Mali yako ulio nayo, urithi wake ni sadaka unayoitoa. Mali yako, mrithi wa mali yako ni sadaka unayoitoa. Lakini hiyo ndio ujumbe wa Karibu Fair mwaka huu. Mwaka jana ilikuwa madawati, tulitoa madawati zaidi ya 2000, na mwaka huu ujumbe ni tabasamu 100. Maana yake watoto wako 511, lakini mpaka sasa hivi naamini Clouds FM au watu wameshachangia sio chini ya milioni 300 400. Sisi wenyewe wa Arusha watu wanne tu tumesimama Murani hapa tumeshatoa milioni 78. Nusu ya pesa utalii. Na wenzangu watajua na nitawafuata kweli kweli, mjue hilo. Mimi sinaga mchezo. Kila mtu tunapeana majukumu, aidha uchukue mtoto mmoja au zaidi. Milioni 2 kuokoa maisha ya mtoto usiyomjua, ya mwanamke usiyomjua,
TTB hawako hapa.
ya mwanamke usiyomjua, mtoto usiyomjua, huyo ni mtoto wako. Ujumbe wa Karibu Fair mwaka huu ni tabasamu 100. Naomba nitapita kila kibanda, nimeshatuma message kwa kila mtu, tunaomba kila mtu achukue mtoto mmoja Wawili au 10. Mungu awabariki, Mungu awasaidie. Kwa kusema hilo, mimi sina mengi, ilikuwa ni kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, ndio mambo ya protokoli hiyo, na mimi protokoli sina, sijajifunza, lakini naomba tu nichomeke hilo, tuwasaidie watoto wetu. Nawashukuru sana, karibuni sana, asanteni. Karibu Mheshimiwa.
That's him, eh? He's speaking from his heart. Yeah, support him.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti na mzee, leo nimefurahi sana kukuona bana. Nchi zako za Nairobi ziliondoka, lakini naona
Bado yuko.
Mungu amekujalia. Akupe tena miaka mingi na wewe mtaalamu wetu. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, good evening.
Good evening.
Sasa nitachanganya Kiswahili na Kiingereza hivyo hivyo tunavyokwenda,
Sasa.
lakini nashukuru sana kwamba mmenialika mwaka huu. Nikadhani kwamba labda mmechoka, mmeshindwa kuendesha Karibu Fair, nikasikitika sana. Jana, exactly jana, mtaalamu wangu ndio ameniletea mwaliko wenu mlioandika tarehe 15 au 16, lakini nikamwambia tutakwenda kwa sababu hawa wadau muhimu sana. Lakini kwa sababu hiyo nimekuja nimechelewa, kwa sababu leo asubuhi ilibidi kwanza niende bungeni nijibu maswali na ya nyongeza na ya nyongeza. Basi saa 6:45 nikaenda nyumbani, nikatoka kule saa 7:15 hivi ndio nikaruka kuja hapa. Ndio maana nimechelewa, lakini kawaida nisingechelewa hata kidogo. Nimefurahi kwamba hata kama haionekani kama mwaka jana, lakini inaonekana bado mpo na bado mna nia ya kuhamasisha na kusukuma utalii mbele. Huko duniani huko bado wasafiri ni wengi sana, bado wasafiri ni wengi sana. Na hapa kwetu tuna changamoto zetu. Kuna vitu vikisikika kwa nguvu sana vinaogopesha watu wanaotaka kwenda kutafuta raha na kupumzika. Watu wanaotafuta raha na kupumzika hawataki kusikia kelele kelele sana. Wanataka kusikia kwamba mko pamoja, mnafanya kazi kwa amani, usalama wao uko vizuri, na ninyi wenyewe wakija hapa mnatabasamu kama hao watu naona hapa wanavyotabasamu, basi wageni hawawezi kuacha kuja. Lakini kila siku shule, kila siku hakuna mwisho kujifunza kitu kipya na vitu vipya. Tumejaribu sana kwenda huko nje kutangaza, na hata mwaka huu mwezi wa 8 nimepanga nitakwenda Marekani. Tutaanza kampeni kama ile ya mwaka 2008, tutatangaza huko. Na wakati ule tulipofanya ile kampeni idadi ilidouble. Na mimi nadhani kwamba kama tukifanya Marekani, Uingereza, Ujerumani, watadouble kweli. Are we ready for them?
Yes.
Are we ready?
Yes.
Tuko tayari?
Ndio.
Basi we must ready our smiles, ready our hands, make them warm and shake the hands of your visitors, because we really intend that we generate more visitor days into our destination. Sasa yako mambo mengine madogo madogo, lakini mengine ya hovyo hovyo, we have to deal with them. Moja ni hii ya ujangili. This one we are almost on top of it. We're almost there. Last year when I stood to speak, niliwaambia kwamba hawa tunapambana nao kweli kweli, na hivi sasa tunao Kama 966 bado wako, kesi zinaendelea, lakini mwaka jana, mwaka huu walihukumiwa zaidi ya 276, average ya miaka ya kufungwa 12, wengine 25, wengine 30, na wengine wale wabaya kabisa miaka mingi hivyo, na wakitoka walipe dola milioni 54, kwa sababu wanatufanyia madhara makubwa sana. They are really bad to us. Lakini tuna tatizo lingine, na hili inatakiwa tuzungumze polepole humu ndani, tuangaliane right on the face, tuangaliane vizuri, kwa sababu tatizo ambalo tunalo lingine na linaendelea kuwa kubwa, we are working on it, lakini sasa lazima tunavyofanya, we have to work with the human face. Tumezidiwa na tatizo la kuchunga ng'ombe kwenye hifadhi. This is a big problem. A person hawezi kutoka Scotland anakuja kuona zebra, badala yake anaona donkey. Eh? Unasikia?
Yes, sir.
Alafu anajiuliza hivi Watanzania, kwanza entry fee kwenye hifadhi dola 200, alafu tena ni fee tena inapigwa VAT, eh? Alafu wanachonionyesha donkey. Sasa unajua sio vizuri. Kwa jambo hili lazima tushirikiane, tulisettle vizuri na lazima tujue kitu kimoja, hawa wenye ng'ombe sio, yani hawa hizi ng'ombe ambazo zinatuhusu sisi sio za watu nje ya jamii yetu, na lazima na wenyewe tudili nalo practically, yani tusiwe very mechanical kwamba lete kiboko chapa kondoka. Hapana, lazima tudili nalo systematically na tulimalize in the next one year and a half, tulimalize kabisa. Sasa moja ya njia ya kumaliza, labda niseme tumeangalia vitu vitatu. Kitu cha kwanza, tuna presha kubwa sana. Tumeonekana sisi kama watu wenye ardhi ambayo haina mwenyewe. Kwa hiyo wa majirani zetu wote wanaleta ng'ombe zao kuchunga huku, kwa sababu hawa watu wetu wenye ng'ombe humu ndani, hizo ng'ombe sio tatizo kwa uhifadhi wa hifadhi zetu. Wanaweza kuwa shida, lakini sio shida hii ambayo tunaipata. Upande ule wa magharibi ya Tanzania, 68% ya mang'ombe yaliyo kwenye hifadhi kule yanatoka kwenye nchi moja kule, 68%. Halafu 10% yanatoka kwenye nchi nyingine. Hebu jumlisha 68 jumlisha na 10%, hata kama sio lugha moja, eh? Si 78? Hebu jumlisha na 17%.
78, 88 na 7, 90 na mlienda shule 95.
90, 93% ni ng'ombe za watu wengine. Wanaona kwamba hapa kwetu tuna ardhi ni shamba la bibi. Kwa hiyo hii, this one hatuwezi kuvumilia. Hawa lazima waondoke. For goodness sake they will go.
Thank you.
Lakini bado ni kama mto wenye mamba. Kama watu wanakwenda kuchota maji wanaumizwa na mamba, hata ungepunguza wale mamba, as long as there are still mambas there, watu wakienda, wale waliobaki watakamata mguu. Kwa hiyo ni lazima tufikirie namna sasa ya kuhandle wale wa kwetu wenyewe, manake na wenyewe iko shida huko. Kwa hiyo haiwezekani sisi tukae tukafikiri hayo maeneo yote tulio nayo yanaitwa game reserve, game controlled area, National parks yote bado yatabaki protected, tuwaweka kama mayai hivi alafu yabaki, kutakuwa na shida. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe practical, lazima tuwe practical. Maeneo mengine tuangalie namna ya kuaccommodate haya mahitaji ya watu ambao wana mifugo na hana mahali pa kwenda. Lazima tufike mahali na sisi tujue. Unajua, mkulima anapolima shamba lake akaona mahindi yanakauka, kabichi zinakauka, kama mtu unapita hapo anaenda anachota maji anamwagia yale mahindi ili asife. Na wafugaji wetu lazima wawe na ari hiyo hiyo. Huwezi kuwa na ng'ombe 500 alafu hutaki kununua chanjo mpaka serikali ikupe chanjo. Ng'ombe 500 unaacha usiwachanje, wanakufa 200, wanabaki 300 kwa sababu ulikataa kuuza moja ukapata chanjo, ukawachanja wakapona wote 499. Kwa hiyo lazima tuendelee kutoa elimu na tuishi, tuangalie namna tunavyokwenda mbele. Hatuwezi tena kuwa na kilimo unalima eka 200 ili upate gunia 200, ambapo ukitumia teknolojia unalima eka 10 unapata magunia 200. Sasa ile nguvu yote ya kulima, kupalilia over eka 200 ungeiweka kwenye eka 10, ukanunua na mbolea, ukatunza na maji, ungeweza kusave time, ukaangalia na watoto. Kwa hiyo sasa tumefika pale njia panda, na Watanzania tumeamua tunataka maendeleo na lazima tuende huko kwenye maendeleo. Ninajua kwamba matatizo ambayo mnapambana nayo ni zaidi ya hayo ambayo nimesema. Na leo nimefika pale kwenye banda moja pale, Wile ameanza. Namwambia Wile, wewe tumetoka mkutano pale Ikulu wote juzi tu, kelele ya nini?
Sawa.
Si ulisema yote pale.
Sawa, lakini sikusikia.
Lakini nataka niwahakikishie kwamba haya matatizo mnakumbana nayo ya kibiashara yako kwenye serikali, na katika wiki hii na wiki ile inakuja baada ya budget yatafikiriwa pamoja na tutawapa majibu. Na mimi nategemea kabisa kwamba majibu haya yataangalia maslahi ya wadau waweze kufanya biashara, lakini wadau waweze kushiriki katika kuchangia kwenye mfuko mkuu wa serikali ili wote iwe win-win situation, tuweze kushindana na majirani, kwa sababu utalii ni ushindani. Utalii ni ushindani, pamoja na vivutio vyetu vizuri, lakini utalii ni ushindani. Lazima tuweze kuweka pumzi ambayo mnaweza kushindana katika nafasi hiyo. Kwa nawaambia wataalamu hapa kwamba kule Serengeti hata Ngorongoro maeneo ya picnic ni machache sana. Kwa hiyo kunakuwa na msongamano na watu mpaka waunge mstari hivi ndio waweze kula na kupumzika kwa amani. Kwa upande huo nimewaambia within mwezi mmoja tutakuwa tumehakikisha kwamba tumeongeza hayo maeneo ili muweze kupeleka wageni wenu muwe na amani nao. Lakini kuna kitu kingine wakaniambia kinawahusu nyinyi. Nasema sisi Watanzania tunachagua madereva na kuwafundisha vizuri sana, na kwamba ukiwa kwenye gari ya utalii ya kampuni ya Mtanzania una uhakika mgeni wako atakwenda na atarudi salama. Na kitu kingine wakasema juu ya madereva, wakasema madereva hawa Wanajua wanyama walipo, kila mahali wanyama walipo watawapeleka. Mnataka kuona simba, watawapeleka. Mnataka kuona fisi, watawapeleka. Mnataka kuona fisi wakikamata, watawapeleka. Isipokuwa wanasema wakifika pale, madereva wanakaa kwenye usukani, wanaangalia chini hivi, muangalie mpaka wakuguse mgongo hivi, bana twende. Hawaelezei kwamba eneo hili, hii miti iliyoko hapa inaitwa nani, ina nafasi gani katika ekolojia hii, na hawa wanyama kwenye maisha yao, kama ni simba wanaishije kwenye familia, na huyu simba huyu unayemwona ana majike wanne watano, anakaaje nao na utaratibu ukoje. Kwa hiyo unaenda unaangalia wanyama tu hivi, lakini ukirudi nyumbani hurudi na hadithi ya wale wanyama, ukawaambia wale waliobaki nyumbani kitu ulichokuja nacho. Kwa hiyo nataka niwashauri kwamba tujaribu sasa. Maana mimi nilikwenda utalii mwaka huu, nilikwenda Israeli. Sasa baba yangu shehe, lakini nilikwenda wakati wa Easter. Nilikwenda wakati wa Easter kwa sababu nilikuwa nakwenda kuangalia utalii. One thing, wako Watanzania wengi sana wanaenda utalii huko, na kule Uyahudi wanatuhesabu sisi kama sehemu kubwa ya watalii wanaokwenda kwao, na mimi mwaka huu nilikuwa huko. Sasa yule mtu aliyetutoa pale Tel Aviv akatupeleka kule Bethlehem, akatupeleka Jerusalem, akatupeleka ule milima, hapana, kule Golani hatukwenda, lakini pale Jerusalem pale kwenye ile kanisa lile ambapo yule msaliti aliwaambia wenzake, huyu
Kule juu.
bwana nitakayemshika ndo mwenyewe huyo. Nilikwenda pale nikaingia na humo ndani, nikaondoka nikaenda kule ng'ambo kule mama yake alipokuwa anamlilia mwanaye,
Sawa.
alafu akaambiwa, wewe unalia hapa mama, yule mtoto hayuko hapo. Tukaondoka pia tukaenda kwenye msikiti ule unaitwa Bethel Muqaddas. Aha, basi pale tukaelezwa. Sasa yule mtu aliyekuwa anatueleza utadhani alikwenda kwa Mwenyezi Mungu akafundishwa ili aje awape hiyo taarifa. Sasa hiyo hao watu hao waliofika kwa Mungu alipokuwa anaumba Serengeti, tunatakiwa muajiri waweze kuwafundisha wageni wetu, ili sasa wageni wasiondoke bila hadithi ya kupeleka.
Sawa.
Waondoke kama mimi nilivyoondoka kule Uyahudi nikarudi, na wenyewe waondoke hapa Serengeti na hadithi za wanyama wetu kama mimi nilivyoondoka kule Jerusalem. Na mimi Muislamu, lakini nilikwenda huko kwenye makanisa yote nikajua, nikajifunza. Jambo lingine ambalo nilikuwa nataka niliseme, na ndio maana nikafanya juhudi sana niweze kuja. Mimi nadhani ndio kuna serikali, kuna wafanya biashara na ninyi mna vyama vyenu, lakini katika hili swala la kufanya wageni waje kwetu, siku moja niliona hizi klipu hizi zinatembea huko kwenye mitandao, nikaona padre mmoja anasema, mimi sikukualika wewe kukuja hapa, wewe umekukuja hapa we mwenyewe tu. Sasa usije ukadhani mimi nitakuombea wewe mimi mwenyewe. Wewe kama huna mchumba usije ukadhani hapa tutakuombea alafu mchumba atakuja. Wewe mwenyewe nenda kule waliko. Nenda kule waliko wakuone, ukishaomba basi utapata mmoja kule.
Wavulana sio mnasema naomba nipate mchumba mzuri, kwenda kule waliko ili uweze kupata mmoja mzuri. Mimi nakubaliana na haya maneno yaliyosemwa hapa kwamba hebu tufanye selective welcome ya master operators wa tourism. Tuwaalike. Wakati tunapoalika tufanye namna ambavyo watakuja hapa, wakija tuwapeleke Serengeti, tuwapeleke Ngorongoro, tuwapeleke Selous, tuwapeleke Ruaha, tuwapeleke kule kwenye bustani ya Mungu kule Kitulo, tuwapeleke Gombe na maeneo mengine. Nilipokwenda huko Uyahudi nilikuja na Master Travel Agents, nikawapeleka Katavi. Nikwenda mwenyewe kabisa, niliwapokea kwenye ndege, ni kwenye uwanja wa ndege, nikawaweka kwenye ndege ya serikali, tukaenda mpaka kule Katavi. Nikawaingiza mle ndani ya National Park. Tukapita kwenye ile bonde la Wembere lile lenye grasshoppers zile, lakini kuna wanyama mle, ogopa, ni nzuri sana. Tukaondoka pale tukaenda Ziwa Tanganyika. Kule Ziwa Tanganyika tulikuwa wanaume watatu, kila mtu alikuwa amevaa tai hivi, amevaa na koti. Kawaida ukivaa koti na tai huwezi kukimbia kwenye maji, lakini walipoangalia ile fukwe pale na maji yalivyokuwa maangavu, wale wanaume wawili walikimbilia mtoni, wakaanza kuogelea, wakaniacha mwenyewe nimesimama. Sasa kuanzia mwezi Aprili wamekuwa wanakuja sasa kwa makundi, wanakwenda pale, halafu wanapanda mlima Mahale ule kwa mguu, wengine wanakwenda Gombe, na it's amazing. Sasa tukiwaleta watu, tangu tumewaleta wakati ule, wakati wa Easter walikuja wengi sana, wengi zaidi ya Watanzania waliokwenda Uyahudi. Na mimi na imani kabisa kama tukipata master agents wa Urusi, wa Czech Republic, wa Poland na hizi nchi hizi zinazoibukia hizi China, India, mimi nadhani tunaweza kubadilisha namna utalii unavyofanywa. Lakini hii kitu inaitwa TDL, mimi nilipofika pale walikuwa wanauza nyumba ya TTB ile ya Utalii House, kwa sababu waliingia mikataba huko nyuma huko. Unajua mimi saa ingine kusoma na kuandika sijui, kwa hiyo sikusoma huo mkataba, lakini tukaanza kulipa, maana walienda mahakamani. Ukishashindwa mahakamani huna jibu, ni kulipa tu. Basi tumelipa. Ulipomaliza mwezi wa April tulikuwa tumebakiza milioni 500 na tulianza kulipa tangu Novemba mwaka jana. Just imagine ilikuwa kiasi gani ya hela, ha? Just imagine. Najua saa ingine sasa lakini tunamaliza, tukishamaliza itakuweko tu. Kwa hivi ni vizuri, sio lazima itoke TDL, lakini tufanye kwenye ile mikutano yetu ya wadau, tufanye vitu vingine tofauti na vile ambavyo tunafanya vya kulalamika na kuvutana na kupush and pull. Tukubaliane namna gani tutafute hawa master travel agents. Serikali itoe the biggest chunk of service, lakini wakija na ninyi muweze kuwainua kutoka Kia, mwalaze siku mbili siku tatu kwenye hoteli zenu, mwapeleke kwenye mbuga. Mmoja anaweza kuwapeleka Serengeti, wewe ukawapeleka una nyumba kule, Fadhali akawachukua hapa, na rafiki yangu huyu ananiambia amekuwa mzee. Aliposema ni mzee, nikasema huyu mtoto anasema mzee. Ili Tuwe na watu ambao watakwenda kutusemea huko. Tubadilishe utaratibu kidogo. Sio kila siku tunaenda soko, kila siku tunaenda soko. Soko tufanyie hapa.
Hapa.
Tukwende kule waliko, au sio? Bwana anasema tukukwende kule waliko ili tuweze kupata mrembo tumuoe. Kwa hiyo tufanye jambo hili, na kama yako mambo mengine ambayo mnadhani katika promotion yanawaumiza, ni vizuri tuyaseme, kwa sababu pia kuna participation kwenye markets, na mimi naona wakati mwingine wengi wanashindwa kwenda kwa sababu ya contributions zinazotakiwa. Mimi nataka tuzungumze very openly kwenye mambo haya, hata hasa yale ambayo yanakuwa vizingiti. Kwa mfano, a smaller business person ambaye ana tented camp moja hawezi, yani ni ngumu sana kuwa na $3,000 kuchangia ili aweze kwenda. Kwa hiyo nataka tuzungumze na kustreamline hii kitu ili tuweze kuona kama tunaweza ku promote wale wadogo ambao wanataka ku make progress na wenyewe waweze kufanya hivyo. Lakini pia nimeona kule ITB mwaka huu, kule ITB banda letu lilipewa zawadi ya 8 kwa ubora kwenye yale makampuni wale exhibitors wa kategori ya Afrika. Tulikuwa wanane, lakini sehemu kubwa iliyotufanya tukawa wanane ni maonyesho ya wale watu zile nyayo za miaka milioni 3.6. Sasa zile tuziweke vizuri katika maonyesho yetu, na nadhani ni mwezi huu au mapema mwezi ujao, ile museum tunayojenga pale Olduvai itakuwa tayari. Tutamleta makamu wa rais aifungue. Nilikuwa napenda sana tupate namna ambavyo hata tutakuwa na joint transportation ili na ninyi muwepo pale muiangalie vizuri, wale ambao hawajaenda na wale hata ambao mmekwenda muone ni improvement gani ambazo zimefanywa pale. Basi ndio maneno yangu niliyoleta, nikasema nije katika kipindi cha siku 10 hivi nitawaeleza kinachoendelea huko, na natumaini kwamba this time round it will be much better than ever happened before.